Bingwa wa zamani wa uzani wa juu duniani Andy Ruiz Jr. alimwangusha Luis Ortiz mara tatu na kushinda kwa uamuzi wa majaji wote katika pambano la taji lao la WBC. Marekani huyo ambaye ana umri wa miaka 32, ambaye asili yake ni Mexico, alimwangusha Ortiz mara mbili katika raundi ya pili kabla ya kumweka chini Mcuba huyo mwenye umri wa miaka 43 kabla ya kumweka tena chini kwa mara ya tatu. Ruiz sasa anatarajia kuchuana na bingwa mwenzake wa zamani bondia Deontay Wilder. Nataka kuwa bingwa tena na kurudisha mkanda huu Mexico, alisema Andy Ruiz katika mahojiano mara baada ya pambano hilo. Ruiz alishawahi pia kumchapa Anthony Joshua na kutoa mataji yake ya IBF, WBO pamoja na WBA mnamo Juni 2019 kabla ya Mwingereza huyo kutoa tena mikanda hiyo katika mechi yao ya marudiano Desemba hiyo ya mwaka huo 2019. Ruiz amemshinda pia Chris Ares na sasa Ortiz, huku majaji wawili wakifunga shindano hilo kwa alama 114 kwa 111 kwa upande wa Ruiz na wengine wakitoa 113 kwa 112. Ruiz sasa anashikilia rekodi ya kushinda mara 35 kutoka na mapambano 37, huku akiwa ni mara tatu amepoteza maishani mwake. Na mara baada ya pambano hilo kumalizika, bondia Ortiz alisisitiza kwamba mechi ya marudiano na Ruiz lazima iwepo. Wakati hayo yakijiri kwa ushindi wa bondia huyo, taarifa nyingine ni kwa upande wa bondia Deontay Wilder ambaye anadai Tyson Fury anajiondoa katika pambano la uzito wa juu dhidi ya bondia Alexander Usyk kwa kudai paundi milioni 500, lakini kwamba angemkabili Muukraini huyo kwa faida ikiwa ataulizwa. Bondia Tyson Fury anashikilia mkanda wa WBC baada ya ushindi dhidi ya Wilder mnamo Oktoba 2021, wakati Usyk ni bingwa wa WBA, IBF na WBO. Lakini bondia Deontay Wilder anadai Tyson Fury anajiondoa katika pambano la uzito wa juu na Alexander Usyk kwa kudai paundi hizo milioni 500. Nini mtazamo wako juu ya taarifa hii? Ya kwanza ni kuhusiana na bondia Andy Ruiz ambaye yeye amemchapa Luis Ortiz kwa kumwangusha mara tatu na sasa anajiandaa na pambano dhidi ya bondia Deontay Wilder. Lakini pia kwa upande wa Wilder anadai kwamba Tyson Fury anajiondoa katika pambano la uzito wa juu dhidi ya Alexander Usyk kwa kudai paundi milioni 500. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au pia unaweza kutufuata kupitia peji hizo kwa kubonyeza linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, unayo nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa kuwasiliana nasi na kututumia ujumbe mfupi katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, na tukawasiliana, tukapeana mawasiliano na tukakupatia bei zetu. Ni bei nafuu kabisa, utaweza kujitangazia hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya, tutumie ujumbe mfupi au tu DM kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz.